Na hii ni muhimu sana tukaifahamu kwa sababu huu uelewa tunaotoka nao huku wa hizi market structure utatusaidia sana sisi kuielewa hii, na ndo mwendelezo wenyewe wa hizi market structure. Ndo tunaanza sasa kuzistudy. Kumbuka hizi market structure bado hatujazi trade, naomba tuelewane, hatujajifunza jinsi ya kuzitrade, lakini tumejifunza basic yake. Ujue ranging market inakuwaje, trending inakuwaje, uptrend, downtrend, lakini namna ya kuzitrade ndo tunaingia kwenye hizo mbinu. Kuzitrade kwake ni kwa kutumia mbinu za technical ama fundamental, na technical zenyewe ndo kama hizo support na resistance, umeona? Kwa sababu kama hili soko hili hapa, hii mbinu inayotumika hapa kulifanyia execution ni mbinu ya support and resistance. Hapa hii ni support and resistance. Chini hapo unaona kuna level ambayo huwa tunaimark hii level hii tunaimark kwamba ni level ya support, na juu tunamark kwamba hii ni level ya resistance. Kwa hiyo hii mbinu ya support na resistance ndio maana hapa hii uelewa tulionao sasa hivi, tukienda sasa kwenda kuisoma mbinu yenyewe ya support na resistance, kuna wengine hapa mshaisoma, wengine bado hamjaisoma. Umeona? Wote mtaisoma, mtaijua tu. Wale ambao bado hamjaisoma nitawafundisha kwa muda wenu peke yenu, ila leo nataka nifundishe hili somo la demand and supply, nikiwa namaanisha kwamba wote mliopo hapa hakuna ambaye nimemfundisha. Umeona? Kwa hiyo tutatembea hivyo, tunapokutana wote hapa tunatembea na topic mpya ambayo wote hatuijui. Halafu nikiwa niko kwa watu ambao bado wapo nyuma hawajasoma topic fulani, tutakuwa tunatafuta muda wa ziada kuweza kuzipitia hizo topic. Lakini all in all, unachojifunza hakikisha unakifanyia kazi, hakikisha unakiweka kichwani. Video hizo unazotumia hakikisha mnakuwa mnaziangalia ili uelewa ambao unao usiondoke, kwa sababu forex ni kama ujenzi wa nyumba, yani msingi unaenda unajenga nyumba na nyumba inakuwa strong, msingi ukiwa strong, msingi ukiwa ovyo nyumba yenyewe inadondoka. Kwa hiyo hapa tutakuja kuidiscuss hii, tunaidiscuss hii hapa demand and supply. Nini maana ya demand and supply? Tukishasoma demand and supply sasa hapo tutakuja kuconnect na hizi market structure, tutaziingia deep, na hapo kwenye utaona utakuwa unapata clear picture na utakuwa unajua kabisa strategy inafanyaje kazi. Sasa basi, demand and supply kwa watu ambao mmesoma soma sekondari kidogo, labda mlipata nafasi ya kusoma masomo haya ya commerce, sijui bookkeeping, of course na economics, lazima utakuwa familiar na demand and supply. Ni topic vile vile popular kwenye sekondari. Demand and supply hii ni concept ambayo ipo kwenye maisha yetu ya kila siku na inaelezea, inaonyesha namna gani jinsi vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali au huduma mbalimbali zinavyopatikana na jinsi zinavyosambazwa, usambazaji na upatikanaji wa bidhaa. Yaani tukisema tuiweke kiurahisi kabisa hii, tusicomplicate, ni usambazaji. Yaani hii hapa tuielewe hivyo watu wangu, tusicomplicate sana na Kiingereza cha ajabu ajabu. Simple demand and supply maana yake ni usambazaji na uhitaji wa bidhaa ama huduma. Sasa hiyo ni general meaning, lakini tunapozungumzia kwenye forex, demand na supply maana yake automatically inakuwa ni usambazaji ama uhitaji wa hizi currency mbalimbali za nchi tofauti tofauti ambazo ndo hizo tunazozitrade, forex, foreign exchange. Usambazaji na uhitaji. Umeona? Demand, always demand inasimama kwa, ngoja niandike hivi kwa herufi kubwa kabisa. Demand siku zote, demand, naomba hapa tuelewane vizuri. Demand siku zote itamaanisha au inamaanisha uhitaji, uhitaji. Hiyo ndo demand, hiyo ndo maana ya demand, uhitaji. Sogeze hapa juu kidogo. Nimekosea kuandika demand. Yes. Demand ni uhitaji, alafu supply ni usambazaji. Yaani hizi ni maana ambazo mimi ndo ninayewapa. Sidhani kwamba kwenye kitabu utakuta hivyo wamekuandikia hivyo, hamna. Ni mimi ndo ninayewapa kutokana na uelewa wangu wa lugha ya Kiswahili, na nadhani ni sahihi sana.
Umeona maana? Lakini yani hivi sio, yani ni mimi nawafundisha ili nyinyi mnielewe, lakini hata wewe ukiwa unamfundisha mtu utatakiwa tu umfundishe hivyo ili akuelewe, lakini kimsingi demand na supply, kwa ukikutana na mtu ambaye amesoma sasa hizo topic ninazoambia hizo mashuleni huku na wapi, demand and supply maana yake inakuja bado kwa Kiswahili ni hiyo hiyo, uhitaji na usambazaji wa bidhaa ama huduma au kitu chochote kile ambacho kinapatikana au kinauzwa au kinafanyaje. Umeona, demand ni ile hali ya watu kuhitaji. Demand tunahitaji. Tuchukulie mfano wa sukari. Sukari inakuwaga adimu wakati ambapo watu wanakuwa wanahitaji, labda mwezi ule wa Ramadhani. Sukari inakuwa adimu mwezi wa Ramadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani demand inaongezeka. Mwezi wa Ramadhani watu wengi wanakuwa wanahitaji sukari kwa ajili ya mambo yao ya kufuturu na mambo hayo yanayoendana na mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo sukari inakuwa inatumika kwa wingi. Kwa hiyo maanake watu wengi, kila familia, hata watu ambao waga wapiki chai mara kwa mara watahitaji sukari. Kwa hiyo uhitaji ule unaongezeka, unakuwa mkubwa, na ndio maana unakuta kipindi hicho lazima bei ipande ya hiyo sukari, kwa sababu uhitaji umeongezeka. Yaani hiyo ni common knowledge, ni uelewa wa kawaida kabisa. Kitu chochote kikiwa adimu, hata watu wanaotafutaga biashara za kufanya, mtu anatafuta biashara ambayo haifanywi na watu wengi sana, kitu ambacho hakipatikani sana, au anapeleka sehemu kitu ambacho ni adimu, kwa sababu anatafuta sehemu kwenye demand ya hicho kitu inahitajika wapi, demand iko wapi. Kwa hiyo demand ni uhitaji, umeona. Na mfano halisi ni huo, mwezi wa Ramadhani kunakuwa na demand ya sukari, na ndio maana sukari inapanda bei. Kwa hiyo hapa kitu kingine cha kuongeza hapa ni kwamba unachotakiwa uelewe wewe ni kwamba demand inasababisha, ngoja niweke sawa sawa, price iende, bei ipande, tuseme tu Kiswahili. Demand inasababisha bei ipande. Tuweke hapa tena mbele hapo. Hii tuipe rangi hiyo ili tutofautishe mada yetu, then tuseme hapo. Naona demand ni uhitaji na uhitaji unasababisha price ipande. Ukiwa na uhitaji bei inapanda. Ndio maana ya hiyo statement niliyoweka hapo. Kwa hiyo maana yake hapo ndio unatakiwa uconnect kwamba kukiwa na uhitaji wa dola lazima dola itapanda thamani. Kukiwa na uhitaji wa GBP lazima GBP itapanda thamani. Kukiwa na uhitaji wa gold, gold itapanda thamani. Kukiwa na uhitaji wa sio oil, oil itapanda thamani. Kukiwa na uhitaji wa bidhaa yoyote ile lazima itapanda thamani. Unaona? Kwa hiyo sorry kidogo, dakika moja. Okay, tunaendelea hapo. Manake demand kama demand ni uhitaji, watu wanahitaji bidhaa, alafu kinyume chake ni supply. Supply maana yake tunapozungumzia supply hii sawa sawa na bei ishuke. Tuweke paka hivi hapo. Haya, hapo hiyo ndo huo mchoro unaoanisha vizuri kabisa maana ya demand na supply. Maana ya demand, maana ya uhitaji na maana ya usambazaji. Supply maana yake ni usambazaji wa bidhaa. Supply ikitokea, bei lazima ishuke. Supply inasababisha bei ishuke. Usambazaji, bidhaa ikiwa inasambazwa kwa wingi. Umeona? Tuchukulie mfano tena ule ule wa sukari. Huo mwezi wa Ramadhani sukari inapokuwa adimu, ambapo inasababisha watu wengi wanakuwa wanahitaji sukari, afu sukari wenye sukari wenye maduka ya sukari wanaingia tamaa ile ya kusema kwamba ngoja tupandishe bei. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhitaji, wanaona kabisa watu wengi wanahitaji sukari. Sasa ikitokeaga nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba mnaonaga serikali inapiga kelele, watu wanaongeongea na nini, alafu utaona labda serikali inachukua hatua fulani, labda utasikia tunaagiza sasa sukari kutoka labda Brazil, sijui Umeona, au measures za namna hiyo kama hivyo wanavyoagiza. Na kweli kuna kipindi walishawahi kuagiza sukari nyingi tu enzi za marehemu Magufuli, umeona, kutoka Brazil. Ile sukari inavyoagizwa nyingi, inavyokuja ndani ya nchi ya Tanzania, hiyo ndo supply. Yani hapo ndo tunazungumzia supply. Supply kwa maana nyingine ni usambazaji wa hiyo bidhaa ama hiyo huduma. Lakini kwa sababu tupo kwenye forex trading, tunapozungumzia supply, tunazungumzia supply, tunazungumzia usambazaji wa au upatikanaji wa currency. Inaweza ikawa GBP, upatikanaji wa GBP, manake GBP inapatikana kwa wingi, ipo nyingi, manake inauzwa kwa wingi, kila mtu anayo GBP anaiuza. Hiyo ndo supply. Yani kila mtu anayo, anataka kuiuza, hiyo ndo supply, inasambazwa kwa wingi. Kwa hiyo kwenye currency tunakuwa tunasema kwamba kama supply, unachotakiwa kuelewa wewe, supply kwa mfano ya GBP, supply ya GBP manake GBP watu wanaisupply wengi, watu wanaisambaza wengi, na kama watu wanaisambaza wengi lazima itashuka bei, kwa sababu watu wengi wanayo, wanaisambaza, na hatuna uhakika kama itapata hao wanunuzi kila wanaoisambaza wakiwa wengi, ndo sela kwa jina lingine hao kwamba itapata wanunuzi. Umeona? Kwa hiyo demand and supply ni topic ambazo zina umuhimu, na ndio maana leo nazifundisha kwa utaratibu na kwa sauti ya utulivu, kwa sababu hizi ni kimsingi forex trading yote imeshikiliwa na demand na supply. Yote demand na supply. Demand na supply sio mbinu ya kusema kwamba ni mbinu sio ya technical. Demand na supply ni maisha yetu ya kila siku tunayoishi, yametawaliwa na demand na supply. Kwa hiyo soko la forex pia limetawaliwa na demand na supply, linaendeshwa na demand na supply, na uwezo ukawa trader usipojua maana ya demand na maana ya supply kwa uelewa kabisa wa kawaida, kwa sababu inasemekana na ni proven kabisa kwamba soko lote la forex linatembea kutokana na nguvu ya demand na supply. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Hivi vitu vingine vyote vinakuwa ni forces zinazoenda kuchochea demand na supply. Kwa mfano, nitakupa mfano. News, hizi news tunazozitrade hizi ni forces zinazoenda kusababisha demand iwe kubwa ama supply iwe kubwa, kwa sababu news inapotoka, labda imetoka news ya inasema kwamba employment, idadi ya watu walioajiriwa katika nchi ya Uingereza imekuwa kubwa ukilinganisha na mwezi uliopita. Maanake hiyo news si tunaitafsiri kwamba ni nzuri kwa pesa ya GBP, pesa ya Uingereza, maanake watu wanaenda kuibuy ile GBP. Kwa hiyo watu wakishaiona ile news, watu wengi wataenda kuibuy ile GBP. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile news ni nzuri kwa GBP, wana anticipate kwamba GBP pound itapanda thamani. Kwa hiyo hivyo watu wengi wanavyo anticipate GBP itapanda thamani na wote wamepata information kutoka kwenye news, maana yake wametengenezewa demand au wametengeneza demand. Ndio maana wale watu wote wanakimbia wanaenda kuinunua ile GBP. Ni kwa nini? Kwa sababu news imeshatengeneza demand. Ile news imetengeneza demand automatically. Kwa hiyo demand ndio mwisho wa siku inayoenda kusababisha soko likimbie au lisikimbie, na hizi vitu vingine vyote vinaenda vinapeleka moto kwenye demand. Kukiwa na demand ya hiyo pesa, demand ndio uhitaji. Kama watu wengi wanaitaka pesa ya euro, watainunua kwa wingi na watainunua kwa bei, kwa sababu wanaihitaji hiyo pesa. Inawezekana ikawa ni kwa sababu zozote zile, ndio hizo sababu sasa zipo nyingi, zinaweza zikawa ni sababu za fundamental au zinaweza zikawa ni sababu za technical, lakini zinasababisha watu wengi waende wakafanya nini? Watu wengi waende wakaibuy au wakaisell currency fulani. Kwa hiyo soko lote inavyosemekana kwamba soko lote la forex linaendeshwa na forces za demand na supply, na huo ndo ukweli. Hizi nyingine zote zinakuwa kama ni catalyst tunasema, ni kama chumvi tu kwenye mboga, zinakuja kuongeza moto, alafu demand ndo anayeamua kwamba tunafanyaje, au supply ndo inayoamua kwamba tunafanya vipi. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa sababu demand na supply ndo nguvu au vitu muhimu ambavyo vinasababisha soko li move, lipande au lishuke, demand na supply yenyewe ina viashiria vingi sana. Ndo kama hivyo nilivyokuwa nakwambia, news yenyewe inaweza ikasababisha demand au supply. News ikiwa nzuri inasababisha demand ya hicho kitu, na news ikiwa mbaya inasababisha supply ya hicho kitu, kwa sababu watu watareact, wataenda kuuza sana. Wanavyouza sana ndo supply, wanaita supply na wanasababisha supply. Au news ikiwa nzuri watu wataenda kubuy sana, wanasababisha demand, wanatengeneza demand. Wakiwa wanabuy kitu, manake watu wengi wamekuwa wanakihitaji.
Kwa nini wanakihitaji? Ndo mimi na wewe trader tunakuwa tukishaona news nzuri lazima tuende tukabuy, tunakuwa tunahitaji hiyo pair labda ya GBP USD. Tumeona news ni nzuri kwa GBP, tunaenda kuibuy GBP USD. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunajua pale kuna faida, tutapata faida, tutapiga faida, tutapata hela. Kwa hiyo ile kutaka kwetu hela sisi ndo demand, tunahitaji hiyo GBP ili tupate faida, kwa sababu news imeshatuambia kwamba GBP itaenda kupanda thamani, na sasa hivi GBP ipo bei ya chini. Nikinunua sasa hivi bei ya chini, ikija kupanda thamani nitapata faida. Kwa hiyo hiyo kutaka faida ndo inanisababisha mimi niwe na demand, nahitaji kuinunua GBP, na inakuwa sio mimi, ni watu wengi wanahitaji kuinunua GBP. Hiyo kuhitaji kuinunua GBP ndo unakuta GBP inapanda thamani, kwa sababu buyer ni wengi, watu wanabuy, wanainunua, kila order inayokuja watu wanainunua, umeona, kwa sababu wanaihitaji. Hiyo ndo power ya demand. Lakini pia supply ni kwamba watu wanasambaza, yani inapatikana kwa wingi hiyo currency. Maana yake ni tukirudi kwenye mfano wa news hiyo hiyo ya GBP USD inaweza ikatoka news ikawa ni mbaya kwa upande wa GBP. Ikiwa news ni mbaya kwa upande wa GBP, maanake trader ambao wameifuatilia ile news watasema kwamba okay, GBP itashuka thamani kwa sababu news iliyotoka ni mbaya, lazima GBP itaenda kushuka thamani. Kwa hiyo trader wanakimbilia sokoni kwenda kusell kwa sababu wanaamini tukisell sasa hivi itakaposhuka thamani kama ambavyo news imepredict tutatengeneza faida. Kwa hiyo hiyo kutaka kutengeneza faida kutokana na kusell sasa hivi mapema ili itakavyoshuka kutokana na hiyo news tupige faida, inatutengenezea supply, inasababisha tunaongeza supply sokoni. Tunavyoenda kusell tunaongeza supply sokoni, na ndio maana demand na supply hauwezi kuitenganisha na forex kamwe, na hiyo inabaki kuwa ndo sababu kubwa inayosababisha soko la forex limove. Sio, tuelewane, hii sio mbinu wala strategy, hii ni maisha ya kwenye trading, kwa maana kwamba soko linatembea kutokana na uhitaji na usambazwaji wa hizo coin au hizo currency tofauti tofauti, ambao ndo demand na supply. Na demand na supply na yenyewe ina vitu vinavyosababisha demand iwepo au supply iwepo ama isiwepo. Na vitu mfano wa haraka haraka, kitu kimoja kikubwa ambacho tunaweza tukakitambua kwa haraka ni news. News inasababisha demand na news inaweza kusababisha supply sokoni. News ikiwa nzuri itasababisha demand, news ikiwa mbaya itasababisha supply sokoni. Kwa hiyo supply ni nini? Nini maana ya supply na demand? Hapo nimewaelezea katika maana ya kawaida, maana general pamoja na maana ya kwenye forex. Ila tunakuja sasa kwenye chart. Tunakuja kwenye chart kama kawaida. Kwanza na mchoro, alafu tutaenda kwenye chart halisi tuende tukaangalia. Kuja kwenye chart, kwa mfano tuchukulie hii ya ishuke hadi hapo. Hapo nimejaribu kuchora ili soko, lakini nataka tutaenda kuangalia kwenye chart halisi pale. Nataka tuone demand na supply. Unaigunduaje? Tuanze na demand. Unaigunduaje demand? Kama nilivyokuambia, demand ni ile kwamba uhitaji, watu wanahitaji hiyo currency. Hiyo ndio inaitwa demand. Watu wanahitaji kwa nguvu hiyo currency. Sasa basi, demand huwa tunaipata pale ambapo tutaona bei kwenye zile zile level zetu. Kwa wale ambao tulisha kusoma kuhusiana na support na resistance, ni maeneo yale yale ya support na resistance, lakini demand na supply ni sehemu ambapo bei, demand, tukianza na demand, sehemu ambapo bei imeshoot kwa nguvu. Support, ngoja hapa niseme hivi. Kwa wale ambao tulisoma support na resistance, nilisema kwamba hii ndo level yetu ya support level. Hii ndo support level. Nilisema kwamba kwa nini hii inaitwa support level? Hii inaitwa support level kwa sababu Tunapata swing point zaidi ya mbili. Umeona? Tunazipata hizi swing point zaidi ya mbili. Ndio maana tunaita support level na resistance kwa juu ni vile vile. Hapa sasa tunavyozungumzia demand na supply na tunavyomzungumzia specific demand, ambaye demand anakuwa huku huku chini kwenye support level. Maana yake demand kwenye mchoro sio kwamba tukikuta hizi swing point sio mbili au tatu, no. Demand tunatakiwa tuone aggressive move, aggressive move, aggressive. Ninavyosema aggressive maana yake ni movement kubwa. Kwa mfano hizi zote sio aggressive. Aggressive inatakiwa iwe namna hii. Unaona hizi zinakuwa fupi. Aggressive inakuwa hivi. Seller wanakuwa wachache sana kwenye soko kwa namna hii. Buyer wakija wanashoot namna hiyo. Seller wakija wanakuwa wachache tena kidogo. Buyer wakija wanashoot namna hii. Umeona? Hili soko hapa mwanzoni hapa unaweza kuona jinsi lilivyo move kutoka huku chini kuja juu ni tofauti na hili hapa lilivyo move. Ngoja nilishushe kidogo hapa ili tutembee vizuri na hii mbinu. Ni tofauti na hili hapa lilivyo move. Masoko yote yanaelekea juu, lakini hili soko la mwanzoni hapa, huu upande wa kwanza, ngoja niweke huu mstari wa kutenganisha. Nitenganishe hapa. Hapo nipotenganisha na huu mstari mweupe kushoto huku. Hili ni soko ambalo limemove aggressive. Kwa nini? Kwa sababu buyer wamemove kwa nguvu. Zile movement mbili za impulsive na retracement, unaona kabisa impulsive zina move kwa nguvu, hatua kubwa. Retracement ina retrace kidogo, maana yake nini? Seller walikuwa wachache sana na buyer walikuwa wengi na nguvu. Sasa kama buyer walikuwa wengi, seller wachache, alafu unaona candlestick za buyer zimemove kwa nguvu zikiwa hazijawapa nafasi sana seller, maanake hiyo ndo aggressive move unayozungumzia. Buyer wamemove aggressive, na hiyo ndo sign kwamba hiyo ni demand level. Nadhani hapo nitakuwa kwa wale ambao tulishasoma hizi support na resistance, mtakuwa mmeelewa utofauti kati ya demand na supply dhidi ya support na resistance. Utofauti wake ndio support na resistance, tunatafuta hizi levels, the same same level. Hatuangalii kwamba buyer wamemove kwa nguvu sana, no, tunaangalia tu swing point zikiwa zaidi ya mbili, swing point hiyo ni level tunaidraw na tuna anticipate kwamba hiyo itakuwa support level, na price inaweza ikija maeneo hayo inaweza ka react kulingana kwamba imesha react katika hiyo hiyo level before. Lakini kwenye demand na supply, demand maana yake ni kwamba tunaangalia aggressive move kutoka buyer, wale ambao wanao buy wanaoleta demand, candlestick zile tunaziangalia tu candlestick tunapata, tutaenda kuangalia candlestick, tutaenda kuziona, lakini ndo hii aggressive move ndo tunapata demand zone hapa na inaitwa demand zone, na tunaangalia hii tunasema kwamba hii inakuwa demand kwa sababu nini? Kwa sababu hii movement inakuwa ni kubwa, movement inakuwa kubwa, na hiyo ndio maana tunasema aggressive buyer wamemove kwa nguvu, wanunuzi. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu wanunuzi wamemove kwa nguvu na price imeshoot kwa namna hiyo na haijakutana na tunasema kwamba resistance kubwa ya seller, maanake buyer walikuwa wana power, walikuwa na nguvu, wamemove aggressive. Ndio hiyo ninayokuambia demand, wameihitaji sana, walihitaji sana, ndio maana wamemove hiyo price imepanda kwa bei ya juu katika hilo eneo, na hivyo hili eneo lita qualify kuwa demand zone hata kama likiwa halina hizi swing point nyingine hizi, hata likiwa hivi. Hili eneo hapa nililochora, ngoja tutoe hii cycle. Umeona nilipochora hii, hili eneo litabaki kuwa demand zone. Hili eneo umeona litabaki kuwa demand zone kwa sababu ya hii aggressive move. Kwa hiyo niandike kabisa hapa aggressive move, aggressive. Umeona Hiyo hapo. Hii ni kwa sababu movement ni kubwa, aggressive, na ndio maana price inakuwa unaona imeshoot kwa namna hiyo, imeenda hivyo. Sasa basi hili eneo kwa sababu ndio eneo letu la demand, jinsi unavyo trade hili, unaona kama hivyo, tukishaipata hii zone yetu tukaona price imemove kwa nguvu sana kutoka katika hii level, tunaisubiri price ije irudi tena ije iguse haya maeneo kama unavyoona hapa. Hello? Ah, okay. Kevin umemuona? Ah, poa poa. Unaona bwana. Kwa hiyo hili eneo tunakuwa tunalimonitor, tunalifuatilia, tukishaipata hii zone yetu. Bei ikija kureact tu kama hapa unavyoona ilivyokuja kugusa, tayari hilo linakuwa ni bomba moja la setup. Ni bonge moja la setup kwa sababu bei imerudi kwenye demand zone, kwenye sehemu ambapo mwanzo ilikuwa demanded. Mwanzo hapo buyer walireact, waliibuy kwa nguvu sana, aggressive, kwa pesa nyingi, wakasababisha price ikapanda ikiwa na resistance ndogo sana ya seller. Seller wakiwa wachache, buyer walikuwa na nguvu. Sasa ili bei ikirudi tena kuja katika ile eneo hapa, ndo hiyo unakuta tunasema kwamba ni perfect entry, ni entry ambayo inakuwa ina asilimia takriban 60 za ushindi, entry za namna hiyo. Umeona? Kwa sababu nini? Kwa sababu ya hii ambayo tunasema kwamba ni demand zone. Na hii demand zone sasa ni kwamba inafanya kazi katika time frame kubwa, inakuwa ina maana zaidi ikiwa kwenye time frame kubwa. Ukiipata hii demand zone kwenye time frame, kama wewe ni day trader au kama una trade tu trade za everyday, maana yake kwenye masaa 4, kwenye ile ranging ya masaa 4 time frame ya 4 hours time frame, ukipata zone kama hiyo, hiyo ndio inakuwa perfect. Lakini ukiipata zone, hata kama wewe ni day trader, ukiipata zone labda ya nyuma zaidi, labda ya kwenye wiki, ukapata kwenye time frame ya wiki, afu ukapata aggressive move kama namna hiyo, hiyo zone inakuwa ni zone ya muhimu zaidi, kwa sababu ni zone ambayo imetumia wiki nzima kujitengeneza. Yaani kila candle imetumia wiki kujitengeneza, alafu ikikaa pale, ukiona aggressive move kama namna hiyo kwenye time frame kubwa kama ya wiki, manake hiyo aggressive move ni valid, ina nguvu kweli kweli. Manake hilo eneo lazima ulimark, alafu wewe utakuwa unafanya kazi ya kulifuatilia tu price ikirudi kuja kureact kwenye hilo eneo. Ikifika kwenye hilo eneo, basi utatumia mbinu nyingine ambazo huwa nawafundisha kila siku kuweza kuangalia kwamba je, inabadilisha direction. Inavyoanza kubadilisha direction, wewe ndio unaondoka nayo. Ndo kama hii. Manake obvious kama kubuy utabuy maeneo haya kwenye hii level hii. Na hapo ndo unaweza ukaingia ukaweka entry yako ukabuy hapo. Kwa sababu nini? Kwa nini unabuy hapo na kwa nini sio huku? Huku hautakiwi kubuy kwa sababu huku bado hujajua kwamba hii price imebadilisha direction mpaka bei ikunje kona. Usije ukaingia bei haijakunja kona. Ili soko ni la ajabu. Bei haijakunja kona, achana nayo, subiri mpaka ikunje kona kama hivi. Kama unataka kutrade hii signal ambayo huwa tuna react katika hii level, tuna buy. Na kwa nini tuna buy hapa katika hii level? Kwa nini tuna buy hapa ndipo kuwekea hichi alama? Umeona? Ni kwa sababu hao mabenki makubwa tutaenda kuwasoma vizuri zaidi mbele kidogo, huwa wana tabia ya hawatumii mtaji wao wote. Wana mitaji mikubwa sana, lakini wanavyoingia kwenye trade wanaingia nusu nusu. Yaani kwa mfano labda wana trilioni 1, wakiwa wanaingia ku trade hawaingizi yote kwa mara moja kwenye trade moja, hiyo trilioni 1 pap, alafu waka place buy au sell. Hawafanyi hivyo. Huwa hiyo trilioni 1 wanaikata katika vipande vipande labda vitano, wanaigawanya, alafu wanaingia kwenye trade nusu nusu. Na wanachokifanyaga ni kwamba wakiingia kwa mfano kama kwenye level hiyo, wanasababisha price inapanda hadi juu. Kwa hiyo huwa kuna level wanaisubiri tena bei ishuke katika hiyo level ambayo walibuy before. Ikishuka hadi katika hiyo level wanaingiza tena entry nyingine. Tolee yule jamaa kabisa. Wanaingiza katika hii level kabisa hapa. Unaona? Yani maana yangu ni kwamba hii tutaenda kuisoma mbele kidogo hiyo, lakini hapa nawaambia tu kwa nini hii zone inakuwa muhimu. Ni kwa sababu Bei ikishatoka, ikishakuja huku juu, ukimonitor ikifika katika hii sehemu hapa, hii ni logic ya hao ma big player, mabenki